Okay. This is Amoriti Media, of course the people to the mass, mkipenda nasema Himan on the mass, na pia tuko na King P Media na hakuna kurara media. Katika kawaida ya interview tunafanya tu, hatuanzi na maombi, na katika kazi zote mtu akifanya anafaa tangulize maombi mbele, ndio kazi iende sawa na Mungu aibariki. Kwa hivyo hakuna kurara.
Sasa ibariki na eh.
Mimi naanza na maombi. Uko ready nianze na maombi?
Kama utaomba sawa, lakini tuendelee na content yetu. Mungu ashasema.
Tutaendelea.
Eh.
Mungu Baba, katika jina lako la Yesu tunakushukuru kwa kuwa tumeona siku ya leo. Mungu Baba, tunakushukuru kwa kila jambo, kwa kuwa unatutangulia kwa kila wakati. Tunakushukuru kwa kuwa kila jambo tunalofanya unalibariki. Mungu Baba, tutangulie kwa hii kazi tunayofanya na utulinde mabaya yote shetani anayotutega njiani. Seme amen.
Amen.
Haya.
Lakini rafiki yangu, hata kama umeomba hivi, najua nyota yako, lakini hauna nyota kabisa.
Ah, nyota niko nayo, ni japo ilichukuliwa kwa ndani ya bahari, lakini nyota niko nayo.
Ulirambwa nyota. Sasa twende story ya Diamond na twende story ya Diamond na huyu unaitwa nani?
Sasa story ya leo iko hivi. Willy Paul, story ya leo iko hivi.
Willy Paul.
Kuna pale mtandaoni kwa social media, kwa TV station, ni kwamba story inaendelea ni ya Diamond na Willy Paul kuhusu kwamba Diamond hakuperform katika ile Furaha Festival iliyofanyika Nairobi. Je, unaweza kuwa unajua story kama hiyo?
Story kama hiyo naelewa vizuri sana na nimeifuatilia kwa makini sana hiyo story.
Diamond wamjua?
Bwana, mimi namjua Diamond ule P Diddy.
Ah. Sasa hayo ni yako, mimi sijui.
Namjua Diamond sana, mtu wa P Diddy.
Wamjua Willy Paul?
Willy Paul namjua sana. Huyu ni Mkenya mwenzetu.
Ni kwamba kwa sasa sasa Watanzania wanalaumu Willy Paul sana kwa kuwa alitaka kuperform kabla Diamond hajaperform.
Ni mtoto wetu wa Kenya.
Je, unaona hiyo ni haki kwa Watanzania wanalaumu wa Kenya?
Sasa rafiki yangu, unajua mimi sioni makosa ya Willy Paul kwa sababu kama ilikuwa ni wakati wake imefika ya kuperform, mbona Diamond achukue ile masaa zake ya kuperform?
Lakini anasema Diamond ni msanii mkubwa, hawezi mlinganisha na Diamond. Watanzania wanasema hivyo.
Kwa hivyo Kenya sasa sisi Willy Paul sio msanii mkubwa
Watanzania wanasema Willy Paul anafaa heshimu Diamond.
kwa sababu ni msanii mkubwa. Sasa hii ndio kasumba ya Wakenya ambayo sisi tuko nayo sisi wa Kenya. Sana sasa sisi wa Afrika sisi ni wasenzi sana. Sababu gani? Unakuta msanii wenu hapa Kenya muna yani hamwezi muinua juu kama wengine, kama sema kama kina Diamond, kama sijui kina nani. Inatakana uinue msanii wenu wa Kenya. Hasa hasa hii tabia naona kama sisi hapa wa Afrika ama sasa kama wa Kenya, unakuta mtu anasifu mpira ya nchi zingine, sijui Manchester, sijui nini, yani mpira ya nje ni tamu kuliko mpira ya nyumbani.
Kuliko ya Gor Mahia na Leopard.
Kama Gor Mahia, Kogalo, sijui Leopard FC nini, kuna hapa una Bandari iko hapa, alafu unakuta ati mpira ya nje ni tamu kuliko mpira ya nyumbani. Sasa hii tabia ya kusema ati Diamond anakuja kupamba ati ni mkubwa katika Afrika ama dunia mzima, no.
Ni kwamba hata wakati Diamond anakuja kuperform hapo Furaha Festival alilipwa 19 million, ambapo sasa wakati hakuperform ambapo mapromoter wanasema hiyo pesa irejeshwe, lakini Diamond hajajibu. Je, upande wako waonaje? Hakuna kura.
Si Wakenya wako na pesa nyingi ndio maana wanalipa mtu wa nje. Mbona silipe hiyo 19 million walipe huyu Willy Paul aji expand nayo pia yeye ainuke kama wasanii wengine. Groom mtu wenu. Unajua kama sasa wewe hii media yako inatakana sasa unagrumiwa, kama mimi natakana nimegrumiwa ili pia nifike penye wao wengine wamefika. Sisi wa Kenya tunapenda vitu vya nje. Wanaona vitu vya nje ndio mzuri kuliko vitu vya ndani. Awali nimekwambia sisi Afrika tunapenda mpira za nje za kule za kama kina nini za kule kama yani mzee amesema kabisa kabisa.
Liverpool, Manchester.
Lakini unakuta hizi mpira za ndani hapa la local hazisikiki kabisa. Mbona zinabuniwa basi kama hazisikiki?
Haya, turudi kwa jambo ambalo limetuleta kuongea kuhusu hiyo issue ya.
Mbona zibuniwe?